Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mashabiki wanatakiwa kuelewa mahali ambako timu yao ipo na wanatakiwa kuwa wavumilivu kwa sababu as much as wana matumaini, lakini football ni process. Ujengi timu bora kwa siku mbili, ujengi timu bora kwa mwezi mmoja, ujengi timu bora kwa wiki mbili. Ni lazima mchakato utokee, na huo mchakato unaanzia kwenye timu yao kuwa na wachezaji wazuri, na hao wachezaji wazuri kupewa nafasi na kocha, na kocha pia kupewa muda, lakini pia it has to coincide na kile ambacho kinaendelea kwenye timu nyingine, kwa sababu it's a competition, una compete na timu nyingine. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia Yanga na Azam, they have better teams kuliko Simba. Kwa hiyo kutegemea kwamba Simba msimu huu wanaweza kufanikiwa sana kuliko hao wote inaweza isiwe kitu rahisi kutokea. However, ni kitu ambacho kinawezekana, lakini haimaanishi kwamba usijipange, haimaanishi usiwe katika mazingira ya kujipanga ili uweze kufanikiwa, kwa sababu hata hao wenzio pale ambapo watateleza unahitaji kuwa na ubora ili kucapitalize. Kwa hiyo ukiangalia Simba wana kikosi kizuri, no doubt, lakini ni kikosi ambacho bado kiko kwenye hatua ya kuishia tu kusema kwamba wana wachezaji wazuri. Kuevolve hiyo kundi la wachezaji wazuri kuwafanya watengeneze timu ambayo ni bora sio kitu cha siku moja, ni kitu ambacho kitategemea vitu vingi sana, na ni kwa hiyo mashabiki wa Simba lazima wakubali kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho timu yao inajengwa, kwa sababu hata kama wasipokuwa wavumilivu, pressure zao zitaifanya timu uongozi ureact, na reaction ya uongozi haimaanishi kwamba eti itakuja na majibu mazuri.
Young Africans na Azam wana timu nzuri kuliko Simba. Hapo umezingatia quality mchezaji mmoja mmoja ama kikosi kiujumla, kwa sababu unaweza kuwa una quality lakini huna timu.
Nazungumzia squad. Na nikizungumzia squad ama nikizungumzia timu namaanisha kuanzia kwenye uongozi. Ukitoka kwenye uongozi unakuja kwenye bench la ufundi and then ndio unaishia kwa wachezaji.
Kwa Simba imeshape kuanzia kwenye
Ukiangalia viongozi wa Yanga na Azam, hata aina ya wachezaji wanaosajili kwa miaka ya karibuni, of course ni better players, na nafasi ambazo hizi timu zilimaliza kwenye ligi msimu uliopita inakuonyesha ni aina gani ya wachezaji ambao wamekuwa signed. Lakini ukizungumzia mabenchi ya ufundi, Azam wana kocha ambaye yuko toka msimu uliopita, Yanga wana kocha ambaye yuko toka msimu uliopita, Simba wana kocha mpya. Kuna tofauti hapo. Kwa hiyo of course kocha mpya atakuwa na mengi ya kujifunza kuliko mwenzie ambaye amemkuta. Kwanza kuhusu nature hata ya wapinzani, kwa sababu Fadlu nao faida ya kuwajua wapinzani wake ataipata labda kina Matola, kina Mgunda na whoever is the video analyst. Lakini akibaki mpaka msimu ujao, ile faida kwake itakuwa mara mbili, kwa sababu na yeye atakuwa na idea ya nini kinaendelea. Sasa hivi yeye anawajua tu wachezaji wake, lakini with time, baada ya kwenda kucheza na kuziona changamoto, hata kuwajua marefa, all this ni vitu ambavyo unavitumia kwa faida yako as a coach ukiwa katika mazingira ya kushindana. And then ndio tunakuja kwa wachezaji. Azam na Yanga kwa kiasi fulani zimeretain asilimia kubwa ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Simba imeoffload asilimia kubwa ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Yanga imesign wachezaji ambao by far wanaijua ligi. Sawa. Azam imesajili wachezaji ambao wana vipaji vikubwa kutoka South America, kutoka West Africa. Kwa hiyo of course hata Simba pia imesajili wachezaji, lakini hizi advantages zingine zitawasaidia Azam na Yanga kuliko Simba, kwa maana kwamba kwa mfano Dabo na Gamondi wamekuwepo muda, lakini hata kuzungukwa na wachezaji wengine bora ambao wako, kwa sababu kwa mfano kwenye lineup ya Simba wachezaji wa zamani ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza ni Kapombe, labda Mzamiru pamoja na Shabalala, only 3 players. Lakini Yanga, Diarra, Dickson Job, Mwamnyeto, Mudathir, Aucho, Aziz Ki, you name it. Wote hawa ni watu ambao walikuwepo na level yao ile ile bado ni level waliyoko nayo sasa hivi. So there's no way hawa watu wanaweza wakajikuta labda second best kwenye competition na watu wapya ambao ndo kwanza wamekuja msimu huu, which means kwamba watu wa Simba hawana choice zaidi tu ya kuwa wavumilivu.
Kwa usajili mpya ambao Simba wameufanya, tumeshuhudia mchezo mmoja tu ligi NBC ambao wamecheza, ukiacha na mchezo wa Simba Day, ukiacha na maandalizi yao ya pre-season. Unaona usajili mpya wa Simba unakwenda kulipa? Na miongoni mwa wachezaji ambao wameshaonyesha mpaka sasa hivi, nani ambaye unamuona kwa Simba hawajapata hasara kwenye usajili huu mpya waliofanya?
No, mi sidhani kama wamepata hasara kwa mchezaji yoyote. Unajua shida yetu sisi wa Tanzania, tuna usimplify sana mpira. Mpira ni mgumu kuliko tunavyofikiria. Kauli hizi za kusema kwamba mchezaji fulani wamepigwa huwa zinatoka sana casually kwa sababu ya nature yetu ya ushabiki. Lakini hii ni nature ambayo sometimes inatutoa kwenye uhalisia wa mpira. Umeelewa? Kwa sababu leo hii huwezi kuniambia kwamba unamleta mchezaji alafu unampa miezi 3 alafu baada ya hapo umesharidhika kwamba huyu mtu ana level ya kucheza Simba au Yanga alafu unamuoffload. That's unprofessional, it's unethical, na inamaanisha pia wewe unasahau wajibu wako kama timu kwa mchezaji mpya unayemsajili, kwa sababu unapomsajili mchezaji lazima as a team umpe the right environment yeye kuperform. The right environment namaanisha mkute kocha sahihi, kwa sababu wewe unaweza ukasajiliwa kama striker alafu mimi kama kocha nikaja nikwambia bana, mimi nataka ucheze kule pembeni, sawa. Wewe huna uwezo labda kucheza kama namba 6, mimi nakutoa fullback 3 bwana, mimi nataka ucheze namba 6, umeelewa? Huyu hapa ni coach, ni scenario ya kocha kumfanya mchezaji ashindwe kushine kwa sababu ya kumiss profile. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania tunavyoongea kirahisi rahisi, unaposema kwamba Mukwala Simba wamepigwa, unataka msajili nani? Peter Shalulile au Fiston Mayele? Kwa sababu Simba haina uwezo wa kusajili wachezaji hao kifedha, lakini pia hata hao wachezaji wanaweza kuja hapa wakastruggle vile vile, kwa sababu huwa hakuna uhakika kwamba eti fulani akija ndio yeye ataperform. Umeelewa? Kwa hiyo si kwangu mimi sikubaliani na mtu anayewaambia Simba kwamba fulani mmepigwa, kwa sababu pia tunatofautiana kwenye kuangalia mpira. I don't agree na watu wanaomsema Jean Charles Ahoua kwamba amecheza vibaya. For me he assisted goal la kwanza la mchezo na alifanya ambacho anapaswa kufanya. Shida ni kwamba tuko very selective kwenye jinsi tunavyowaza sisi kama mashabiki. Leo hii unaweza kukuta shabiki yeye anasema kwamba Mukwala hatakiwi kupewa muda, lakini shabiki huyo huyo akisikia kwamba kipa yule Pin-Pin Camara anafananishwa na Djigui Diarra, anasema bado ni mapema. Kwa hiyo huu mapema unaweza ukaapply kwa kipa, lakini kwa striker huwezi kuapply. Where is the logic in that? Lakini shida ni kwamba pia mashabiki huwa hawategemewi kujua mpira. Mashabiki wanakwenda sehemu na hisia zao. You know? Kwa hiyo kama shabiki hisia zake zimewaza kwamba Mukwala anatakiwa afunge mechi ya kwanza tu au ya pili, fair enough. However that sio accurate, lakini ndio ameamua kuwaza hivyo, na mashabiki huwa ndio wako hivyo tu, hawezi kuwa vingine vyovyote. Lakini at the end of the day kwangu mimi sidhani kama Simba imesajili wachezaji wabaya. Hawa ni wachezaji ambao mashabiki lazima wa support na klabu lazima iwa support, kwa sababu unaposajili mchezaji anakutana na kocha ambaye the idea is, unajua uwepo wa kocha kwenye timu ni kuimprove wachezaji. Mimi nafika hapa nikiwa level hii, natakiwa kuondoka nikiwa level hii kwa sababu nimekutana na kocha ambaye ameimprove uwezo wangu. Yaani ni kama mwalimu tu shuleni kwamba mimi nimempeleka mtoto wangu shule labda wiki 2 zilizopita. Ndani ya wiki 2 tu tayari naona improvement, ameanza kuongea vizuri na kuna maneno ya Kiingereza kwa sababu kuna walimu wamekutana nao. Sasa kwa nini sisi tunasajili mchezaji afu tunategemea acheze tu kwa uwezo wake na sio tusubiri azoeane na wenzie na kupewa mbinu na mwalimu alafu ndio perform? Football doesn't work like that.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.